Habari za wakati huu mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media. Kumbuka upo nami mpashanaji wako Hankotom Mpanji, nikikusii uendelee kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti kufuatia taarifa hii ambayo ninakuandalia. Na leo ninakuletea makala fupi kuhusiana na utume wa Skauti Katoliki na namna ambavyo unavyofanya kazi, malengo yake katika kanisa. Na tumeshuhudia namna ambavyo Skauti Katoliki Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya wakiwa katika utume wao, hususani katika hija ya utume wa Fatima ulimwenguni nchini Tanzania iliyofanyika katika Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya katika kituo cha Ija, parokia ya Mwanjelwa mwaka 2023. Tumeona namna ambavyo Skauti Katoliki wanajituma kama ambavyo tunaangalia katika picha mbalimbali. Lakini kabla ya kuendelea, tuangazie ama tufunguke kidogo kujua skauti ni nini. Tukishapata mwanga kuhusu skauti, basi tutakuwa tumepata mwanga angavu kuhusiana na Skauti Katoliki. Moja kwa moja ni kushirikishe kuhusu maana ama dhana ya skauti. Ni mtoto, kijana ama mtu mzima, wa kike ama wa kiume, anayewajibika katika chama cha kimataifa ambacho sicho cha kiserikali, kinachomjenga kijana katika maadili mema na ya kujituma na kusaidia watu katika maisha yao. Chama hicho hakibagui watoto, vijana ama watu wazima kwa msingi wa jinsia, umri, dini, rangi wala kabila. Skauti huhitajika kuwepo katika maeneo mbalimbali kuanzia mashuleni, vyuoni na hata katika sehemu za kazi. Mwanzilishi wa skauti ama uskauti duniani ni Robert Baden-Powell kutoka nchini Uingereza. Lengo lake lilikuwa kusaidia vijana kukua vizuri pande zote, kimwili, nafsi na roho, ili hatimaye wawe raia wema katika jamii. Tuangazie pengine kuhusiana na kanuni. Lakini kabla ya kukuletea kanuni, ni kukumbushe umuhimu wa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kufuatia taarifa hii ambayo unaisikia.
Tunaenda kusoma tena.
Uko nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Niendelee kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kupitia U Media ama Upashanaji Media. Kanuni za skauti. Skauti ni mwaminifu, ni mzalendo kamili. Skauti ni mtu wa kufaa na kusaidia wengine. Skauti ni rafiki kwa wote na ndugu kwa kila mtu aliye skauti na asiye skauti. Skauti ni mwenye adabu kamili. Skauti ni mwenye huruma na viumbe hai. Skauti ni mtiifu kamili, ni mchangamfu na daima hakati tamaa. Skauti ni mlinzi wa mali zake na za wengine. Ni safi katika mawazo, maneno na matendo yake. Mpendwa mtazamaji wa U Media ama Upashanaji Media, ninakushukuru kwa kuendelea kushiriki nami katika safari hii ya utume wa skauti na Skauti Katoliki kwa ujumla.
Unatesekea, haya ndo malipizi hayo. Huo ndio utume huo. Twende twende, na mimi nakuja, napumua kwanza, si unaona?
Tukiangazia sasa kwa upande wa kanisa Katoliki, chama cha skauti kimsingi ni kwa ajili ya huduma ya upendo kwa jirani na kulisaidia kanisa kutangaza na kushuhudia ujenzi wa ulimwengu unaosimikwa katika udugu, kielelezo cha imani, chachu muhimu sana inaweza kupyaisha jamii.
Kanisa Katoliki limewekeza sana katika umoja wa vijana wa skauti kwa kutambua kwamba vijana wa skauti ni wadau wakuu katika mchakato wa uinjilishaji na ujenzi wa jamii unaofumbatwa katika mshikamano wa udugu wa kibinadamu. Ili kanisa liweze kuwa na vijana wanaojipambanua katika mchakato wa uinjilishaji mpya, wanapaswa mbele yao kuwa na mifano bora ya watu watakaowapatia imani, matumaini na habari muhimu wanazohitaji katika safari ya maisha yao. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media, ni matumaini yangu tunaendelea kushiriki sote katika kupashana habari njema, na habari ya utume wa Fatima ndiyo habari iliyopo hewani kwa sasa, na nimeona ni vema nikushirikishe kwa lengo la kukuhamasisha ama kutoa mwaliko kwa sisi sote kushiriki katika utume huu, na ikiwezekana na vijana wetu pia katika kuwaandaa ili wawe vijana shupavu wazalendo wa nchi yao. Nirejee hapa kukushirikisha kuhusiana na Kanisa Katoliki lilivyowekeza sana katika umoja wa vijana wa skauti kwa kutambua kwamba vijana wa skauti ni wadau wakuu katika mchakato wa uinjilishaji na ujenzi wa jamii unaofumbatwa katika mshikamano wa udugu wa kibinadamu. Ili kanisa liweze kuwa na vijana wanaojipambanua katika mchakato wa uinjilishaji mpya, wanapaswa mbele yao kuwa na mifano bora ya watu watakaowapatia imani, matumaini na habari muhimu wanazohitaji katika safari ya maisha yao. Nimerejea kwa sababu msingi kabisa, kwa sababu za umuhimu kabisa kwa msisitizo kuhusu kipengele hiki ama paragrafu hii. Vijana wanapokutana wanapata fursa za kuweza kujenga na kudumisha udugu wa kibinadamu pamoja na kuanzisha urafiki mpya na vijana, watoto na watu wazima pia. Vijana wa Skauti Katoliki, watoto na watu wazima wanapaswa kuwa mfano bora wa kuigwa katika malezi na majiundo muhimu ya vijana wa kizazi kipya, kwani hapa vijana wanapewa mwaliko wa kuvaa ama kuwa na ndoto na namna ya kutekeleza ndoto hii kwa kuwa na ujasiri na matumaini kwa siku za usoni. Skauti Katoliki wanajifunza kuheshimiana na kuthaminiana kama ndugu wamoja, tayari kujisadaka bila kujibakiza kwa ajili ya ulinzi wa ndugu zao wadogo, ili kuwasaidia kwa uvumilivu mkubwa kutambua na hatimaye kuziwezesha karama na mapaji yao kuzaa matunda yanayokusudiwa. Kimsingi, vijana wa skauti wanapaswa kuonesha kwamba kuna umuhimu wa watu kujenga na kudumisha mahusiano na mafungamano ya kijamii yanayosimikwa katika utu na heshima ya binadamu, na wala si tu kwa njia ya mitandao ya kijamii, bali katika uhalisia wa maisha. Jambo hili ni muhimu sana katika majiundo ya mtu binafsi pamoja na tabia yake. Skauti Katoliki Jimbo Kuu la Mbeya. Tuangazie hapa katika Skauti Katoliki Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, chini ya ulezi madhubuti wa Padre Mlezi Agustino Kayombo aliyebeba dhamana ya mlezi mkuu, askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Mbeya, Mhashamu Gervas John Mwaskwabila Nyaisonga, amekuwa akihakikisha vijana wake wanaendelea kushuhudia huduma ya upendo kwa jirani na kulisaidia kanisa kutangaza na kushuhudia ujenzi wa ulimwengu unaosimikwa katika udugu wa kibinadamu. Ni matamanio ya mlezi mkuu Askofu Mkuu Nyaisonga kwamba vijana wa Skauti Katoliki katika vigango, parokia na jimbo kwa ujumla kushuhudia mahali popote pale wanapokwenda na kama kielelezo cha imani chachu muhimu sana inayoweza kupiaisha jamii mambo leo. Aidha, Askofu Mkuu Nyaisonga anatamani kuona vijana wa skauti kuwa na nguvu na uaminifu kwa kujielekeza zaidi katika kutafuta na kumwilisha tunu msingi za kiutu na kiinjili, wazi kwa ajili ya kushirikiana na kushikamana na vijana wengine. Kwa njia hii, skauti itaweza kuleta mabadiliko makubwa katika jamii wanamoishi. Mara kadhaa anapopata nafasi ya kuzungumza popote inapowezekana, mlezi mkuu huyu Askofu Nyaisonga amekuwa akiwatia moyo vijana wa skauti wa kike na kiume kwa kuwapongeza kusimama kidete kulinda na kutunza mazingira bora, nyumba ya wote, kwani uhusiano mwema na mazingira unadai kuto kudhoofisha nyanja ya kijamii ya kuwa wazi kwa wengine na kwa namna ya pekee kabisa wanao wajibu wa kuwa wazi mbele za Mwenyezi Mungu. Hali hii inawatia moyo vijana kutokata tamaa katika kujitoa bila kujibakiza na kuepuka kumezwa na malimwengu, bali wanakuwa vijana wenye mawazo na ndoto muhimu katika maisha yao. Wanajitambua kuwa wanaitwa na kutumwa kwenda kutangaza habari njema ya wokovu, hasa miongoni mwa vijana wenzao kwenye vijiwe vyao na katika ulimwengu wa michezo na sanaa, wanapokuwa wanavinjari na wenzao ama wanapokuwa kazini. Kote huku ni mahali mwafaka pa kushirikishana furaha ya Injili inayowauhisha. Kristo Yesu anawataka vijana ili wawe ni wafuasi wake, ili kutangaza na kushuhudia Injili ya matumaini, kwa sababu anategemea sana nguvu na ujasiri, hari na mwamko wao wa vijana. Mpendwa mtazamaji wa U Media ama Upashanaji Media, kumbuka upo nami mpashanaji wako Uncle Tom Mpanji, nikiendelea kukukumbusha na kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti kuhusiana na taarifa hii ambayo unaisikia. Itakuwa ni vema na haki. Nihitimishe makala yangu fupi kwa kusema kwamba vijana wajitahidi kuhakikisha kwamba Skauti Katoliki inakuwa ni jukwaa la kupandikiza matumaini sanjari na kugundua tena umuhimu wa maisha ya kijumuiya. Skauti Katoliki iwe ushuhuda wa huduma kwa ndugu zao na kanisa katika ujumla wake kwa njia ya sala. Waendeleze dhamana na wajibu wao kama sehemu ya urithi kutoka kwa watangulizi wao. Skauti isaidie kuwajengea vijana uhuru kamili na unaowawajibisha kwa kuwaheshimu na kuwathamini jirani zao pamoja na mazingira wanamoishi. Bravo Skauti Katoliki Tanzania. Bravo Skauti Katoliki Afrika. Bravo Skauti Katoliki duniani kwa ujumla. Mpendwa mtazamaji, nihitimishe kwa siku hii ya leo kwa kuelezea utume wa Skauti Katoliki. Asante na kushukuru. Bye bye.